Hapo ndio home, hapo ndio kwetu. Lakini ninashangaa sana kama Atandi mbunge ana nani, nyamaza bwana. Hizi pombe Ikweta ni mbaya sana. So sisi kama mayouth, kama tujasapotiana tutakuwa behind sana. Hakuna venye mbunge mwenye ako kwa msara, mwenye amechaguliwa na wananchi, yeye anamuka akisema eti Oburu, Odi Oburu, yeye hana competent. Yeye ni mtu hata simame asiposimama atachaguliwa. Let me tell you friend, my friend, ground imebadilika. Mimi nakuja hapo Siaya County na titapambana na huyu mzee. Kwanza amechoka. Amechoka. Najua by 2027 Oburu hatakuwa able hata kusimama. Na mimi nitachukua hiyo kiti, hata kuna stress. Lazima tuangalieni mbele. Hii mambo ya two term, ndugu zanguni. Hii mambo ya two term, unajua sisi kama wanabunge hizi vitu zinaonwa mbali sana. Na kama una debate hapa, debate with facts, kuwa informed. Kwa nini hutaki Ruto? Sema kwa nini hutaki Ruto. Kwa nini una support Ruto? Sema the reason why una support Ruto.
Tuna support tu na vitu mingi.
Tunaitwa almost, nyamaza tu. Nyamaza tu.
Nikuhesabie ngapi?
Uliitwa Kobina ukashindwa kusema.
Nikuhesabie ngapi? Ah, nikuhesabie ngapi?
So wacha mimi niseme. So mimi nataka kusema hivi. Nataka kuambia Wakenya the reason why Ruto is a one term president.
Wuo ng'ani an un wuo mogik.
Ruto is a one term president kwa sababu the following reasons.
Un ok unyal wuoyo gi uyudo ka un wuo sani. Ng'ani pok owuoyo, ng'ani pok owuoyo.
Ametuletea SHA akatoa NHIF.
Next en ng'ani alafu Moshi alafu.
Time ya Uhuru Kenyatta NHIF ilikuwa inakava kila mtu. Lakini saa hii unapata SHA, SHA ni kitu yenye watu wameregister wengi sana.
Bunge mane?
Lakini watu wenye wanakuwa treated kwa hiyo SHA ni watu wachache sana kwa Kenya mzima. Ruto jana alikuwa anajisifu sana ya kwamba watu wameregister SHA ni 25 million na watu waliregister NHIF ni 7 million. So anaona eti SHA iko na manamba sana. Mimi nataka kukuambia hivi, nani Umosi, nyamazeni niongee tu, mnaongea. Mimi nataka kuambia Wakenya hivi, Ruto is a one term. Usiseme Ruto two term na Ruto ni president mwenye analindwa na katiba. Wewe angalia venye unaweza badilisha maisha yako na maisha ya kwenu. Usikuwe kama samaki yenye imekufa yenye hata umbwa haiwezi kula. Una support tu mtu blindly. Eti una support mtu eti Raila ana support Ruto. Una support eti baba kuna Ruto. My friend, ulizaliwa sasa ukipimwa damu yako na damu ya Raila Amolo Odinga ni vitu mbili tofauti. Babako ni ule mwenye amekuzaa nyumbani, huyo ndio babako mwenye unafaa kuabudu. Na then mtu kuabudu tena ni Mungu. Mungu mwenye alituzaa, tulitoka huko juu. Hakuna mtu mwenye anajua venye alizaliwa hapa, lakini ulistuka umezaliwa. Kuna wazazi wana regret kuzaa watu wengine, ana regret sana. Yaani mzazi anakuja anaangalia TikTok, unasema Ruto two term, yeye anakufa huko, health sector ni mbaya. Yeye anakufa huko SHA ana register na 2, 2, 300 na haifanyi kazi. Then wewe Ruto two term, two term. Lazima muangalie mbele na tufocus kama mayouth. Ruto is a one term. Kuna mayouth hapa walilia hapa kwa hii bunge ya kwamba ma relatives zao walipatikana Kware. Hiyo watu wamesahau. Ojwang Albert ametolewa hapa Homa Bay. Kutolewa Homa Bay tena kufa kwa custody. Aje watu wamesahau. Langat Eliud saa hii ako free. Ako kazi. Wale wenye walitumwa kushika Albert ni sasa wanabeba msalaba yenye sio yao. We uko hapa unasema Ruto two term. Ruto is a one term president. Mimi sita follow mtu blindly. Eti na follow Ruto kwa sababu Raila ana follow Ruto. Raila is not my father bwana. Hata sasa nikiwa mgonjwa hawezi nishughulikia. Sasa chochote nifanyikie Raila hawezi nishughulikia. Sasa hii ukuwe na kidney failure, waseme tu ya Raila ndio ina match tu. Kama hajakupea unakufa, hawezi kupea. Kwani yeye ndiye anataka kukufa? Yeye ndiye anataka kukufa. Then wewe unasema eti akisema hata ufukuze bibi yako unaweza fukuza bibi yako. Let us focus. Tuko na future after this politics. Kesho pia iko. Mtoto yako ataangalia video yako. Eti kumbe babangu alikuwa tu ng'ombe hivi. Eti Ruto two term. Ruto two term. Unajua sometimes nakasirika sana Mr. Speaker. Lazima tu focus na maisha yetu. Tusiangalie 1300 yenye tunapewa sahi. Tuangalie generation yenye inakuja. Tuko na generation, we have life after death. Mtoto mwenye utazaa, mtoto mwenye utazaa Atakuja na kuwe na maisha pia, lakini kama una support Ruto una destroy maisha yako na una destroy maisha ya mtoto wako. Eti two term, eti stima inawaka hadi kwa matako ya nini ya mto, na hakuna stima Siaya County. Insecurity iko kule Siaya County. Eti sisi tuko kwa serikali, tuko na stima, tuko na finance.
Sisi na sisi tuongee.
Makumbafu nini? Lazima mfocus. Ruto ni one term. One term.
One time.
Oria TV.